Welcome back to the channel. This is Music Mojojojo. Subscribe, subscribe kanyen manewcomer jo. Yeah, manze, leo tumerudi ku react kwa another song. The song of the one and only Toxic Lyrikali. This time sitakuwa biased manze. I mean always kwangi biased. But despite him getting my channel demonetized, I'll still approach the song openly. Tutainini vizuri tu, tutaidissect tu vizuri juu mnajua mi sikwangi na makap. Mi kuja na kujia vitu tu hivyo vile ziko na zideconstruct tu hapo na mapoints zenye hata nyi mnajua zenye mmesikia. So the song inaitwa Lowkey. Amerudi kwa ile style ya Skillibeng. This time amejaribu, the chorus is sort of catchy, naelewa it can be something that can nini, but ame fall into that trap again, hiyo trap yenye tunaongeleanga ya ku make songs for TikTok. This is a song that was clearly made for TikTok. Hata tu ukiona kwa video, hata wameweka dance fulani yenye wana hope it will pick up as a challenge, TikTokers waanze kuifanya. Hata they've called TikTokers to the video, so our TikTokers wataenda wapost hiyo video, "Hey, nilikuwa kwa video ya Toxic Lyrikali," wapostie audience yao, audience yao pia wacheki hiyo, pia wapige hiyo nini. And it's just a nice way of marketing. That's a smart way of marketing. Huyo msee wa team yao mwenye alifikiria hivyo, huyo ni genius, niko sure si Toxic. Msee alifikiria hiyo, huyo ni marketing genius. Anyway, so yeah, the TikTokers being in the video hapo itasaidia a lot. Naona day one numbers ni crazy, ni crazy. Anaweza piga hadi two so zil, but 180 or something. But yeah, manze, that's Toxic Lyrikali for you. Ako at his prime right now, and the marketing of the song has been done very well, and the chorus is catchy enough to be a TikTok trend. Now, will it be a hit? Probably. Ni Toxic Lyrikali, bado ako on his prime. Prime yake bado iko, but obviously long lasting. It's not a forever thing. It always happens, manze. Hata Michael Jackson alifall off. It shit like that always happens. But sasa the difference is there's no growth. There's absolutely no growth. Hata wasee wanajua at this point people wanamsikiza tu because tu it's a trend. Niko sure penye mko, like a lot of you, you're not seriously amsikizi hizi ngoma zake mpya ati nini nini, ni mkali, ni mkali. Hata nyi mkidai kusikiza Toxic Lyrikali mnasikia zile za kitambo, Magnificent Machinje. Niko sure hizo ndo mna play most, nyinyi mafans wake. I'm talking to y'all. Hizi za siku hizi zina bore zote manze, na ziko tu na the same structure, same topics zenye I talk about. Oh, any drug dealer mbigi, uko na makilo, uko lowkey, yeah, we get that sort of pun. But you know what, I'm not even gonna for this one. Hiyo nitampatia points because anakuanga so weak, so work that at least akiona pun yenye inaweza make some sort of nini, inaweza get some sort of reaction kwangu, at least naweza mpatia points for that. So this song might not be as trash as the rest because at least it has some kind of effort, but ni just about the usual thing, threats hapo and threats hapa na pale, especially now that walivuruga Tipsy G. Tipsy G alivurugwa na Toxic. But Tipsy G pia yes, niliwaambianga he's always been a pussy. Sijui mbona alikuwa na run mouth yake. Na unajua mse ni mse wa Kayole na ako na goons, hata pull up ya mwenyewe ingekuwa one on one Tipsy G angemkanyaga, but atakuja na goons. Anyway, back to the song. So apart from your line moja, there's nothing impressive about the song. Beat pia ni just another Skillibeng type beat. Hiyo Wakenya these producers do. Hebu, huu producer ni nani? Hebu nione hata kama wamenini jina yake. Hebu nione. Wameka tu direct. Kumbe video ni ya Omoke. Omoke manze, hizi ni video gani unatoa saizi manze? Una vile Omoke anakwanga mkali. Ah, ah, hapana, hapana. This is one of Toxic's lamest video. The editing is cool na manini, but hapana video, ama ni concept ya video ndio iliwasumbua. Juu Omoke ni director mkali manze.
Aya, hata aya, wallahi siku expect ni Omoke. Nimeona directed by Omoke, nimeshtuka. Prod by RS. Wa, what's happening here? The greatest producers, the greatest video director, mnawak na umse na bado mnatoa ngoma trash hivi. What's happening here? Like damn. Is it ni yeye ndiye anawadrag chini ama ni nyinyi mmembeba in such a way that oh, umse hii ndio type of music yenye anatoanga, so nikiwork na yeye acha nimtengenezee hizi beats zenye anatumianga. Ndio maana RS akamtupia beat fulani hapo ya Skillibeng type beat, because tunajua ma beats za RS si wote manze. We know that nigga manze. He can make each and every single type of instrumental ya kila type of genre manze. Tumesikia akimake beats za every type of genre, so tunajua probably hivyo ndio amebeba Toxic. Na pia Omoke aliona usi mse kama nini Kahush, siwezi hitaji kumwekea video complicated kali ka ile ya nini na Kahush na Boutross or any other of Omoke's videos. Akaona acha tu nimwekee something too simple tu enye ni nini enye ni ligi yake inakaa hivyo ndio amembeba, ama juu haiwezi kuwa timu kwanja walifika haikutosha, because sahii team ya Toxic Lyrikali, the nigga been on tour, nigga ako na smart team behind him, hajalalisha hii clout, amekuwa akitour atakaa mainly alianza akitour ma high school, sahii anatour at least some venues in some places, which inajipa is able to feed himself and his large crew for now at least. Angekuwa na invest or doing something else manze, but this is business advice, this is not about the music. Back to the music. The song, yeah, nishasema all I have to say about it. The greatest producer, the greatest video director, but bado a trash song. Why? Because the rapper ako chini. The rapper was not able to work on these beats. Nimempatia a few points for that line, that's why I'm giving it a medium 4 out of 10. Niambie kwa comments how you feel about the song. Tell me if you like it. Niambie reaction yako, score yako out of 10. Otherwise, Music Mojojojo out.